Ni maamuzi yangu na kishukuru chama changu, narudia tena, naomba msinipigie kura.
Na mwenendo wa kata yetu, nimeamua kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kugombea nafasi hii. La kwanza kubwa lililopa msukumo, waheshimiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama nitakuwa ni chama ya kata ile pale ambayo haina, wanakaa wanyama tu wanapita na kutoka. Tawi la Chole hakuna ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Tawi la Juani hakuna ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba ridhaa yenu ili niingie madarakani kwa nafasi ya udiwani, niweze kusimamia na kushirikiana na atakayechaguliwa kuwa mbunge kati hawa wanaogombea mbele yetu, ili tuweze kujenga ofisi zetu. Chama chetu hakina ofisi. Kwa nini mpaka miaka hii vyama tawi letu kata yetu ya Jibondo wote hatuna ofisi? Tunavaa vizuri, tunatembea vizuri, lakini ofisi hatuna. Kama chama tunataka tusimamie hilo kama ikipata uongozi. La kwanza. La pili, hadhi sasa ya Jibondo sio ya kukana na hospitali kama ile. Tutasimamia ili tuboreshe zahanati ile ya tawi la Jibondo ili iwe ina ubora zaidi na majengo yatizamike kwa raha kabisa, wajue hapa hii sehemu ya kituo cha afya. La pili. La tatu nitasimamia. Zoezi zima la hifadhi ya bahari muda mwingi. Zoezi la hifadhi ya bahari bado linatutesa kwenye kata yetu ya Jibondo. Chole pale, ndugu zangu wa Chole wanakaa pale, boti inawalinda pale. Je, watu hawa watafanya kazi gani? Makampuni Chole kuna kampuni, lakini wanafanya kampuni watu 20. Watu wengine mia kadhaa, 300, 400 wako kwenye nafasi ya kazi yao nini? Ni uvuvi. Wanakwenda baharini, wanarudi nyumbani, boti iko pale inawalinda. Hakuna sehemu ya eneo tengefu wao wakafanya shughuli zao, hakuna eneo la wazi. Yani kafa. Je, sisi tupo kwenye mazingira gani? La tatu, nitapopata nafasi hii, nitapopata hii nafasi, nitasimamia sekondari zetu, sekondari yetu ya nani. Kuna mwenendo unaokwenda pale katika shule zetu hizi sio mzuri. Kila mwezi mzazi analipa shilingi 75,000. Tusimamie sisi wa viongozi wa kata, ipungue ile bei ya pale, hela nyingi, na serikali tutasimamia kwenye serikali, maana kwa serikali na pamoja na wabunge, ili tuweze nafuu nani wazazi kwenda kusomesha watoto wetu. Imekuwa sasa tunapata tabu mwezi sasa hivi kama ni siku. Na kuna hizi nazo mazingira ya viongozi wetu wengine, baadhi yao wakipata utawala kwenye sehemu bado wanatukandamiza sisi. Kwa hiyo nakuombeni tusichague mtu wanachama kwa mazoea. Tusichague mtu wanachama eti fulani yuko muda mwingi. Tusichague mtu mwanachama, tusichague kiongozi eti yule mweupe, tusichague kiongozi yule mweusi. Tunataka tuangalie mazingira yetu, tusiangalie sherehe za siku mbili tatu hizi. Tuangalie tunakotoka, tuangalie tunakokwenda. Mimi ni hayo nitapopata, naombeni kura zenu nitapopata ridhaa. Asante.
Swali kama yako swali.
Naam. Na ndio heshima na taazima, nimesimama mbele yenu vijana wenzangu huko wapiga kura wote, naombeni kura zenu.
Ndio. Leo unafika kujinadi, unajitoa, umedhulumu wenzako. Hii ngoma mpaka mwisho. Awe amejitoa hajajitoa, jina lake kwenye karatasi litakuwepo. Hatuwezi kusema hapa huyu amejitoa. Tumeelewa? Mpaka dakika ya mwisho jina lake itafanyaje? Litasoma. Kama mwenyewe amejitoa kama anavyosema, mtajua nyinyi. Lakini kwenye utaratibu wa chama, kata ya Jibondo nafasi ya udiwani ina wagombea watano.
CCM oye! Na huo ndio utaratibu.
Hayo ni maamuzi yangu. Na kishukuru chama changu, narudia tena, naomba msinipigie kula.